Dada.
Mtetezi wa wanyonge.
Kulikoni?
Wakati nipo nyumbani kuna mtu alikuja, anaonekana sio mtu wa kawaida.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndio.
Mkombozi toka sayari nyingine.
Ina maana ndio uliokutana naye na ndio aliyekusaidia? Ndiyo, kama nilivyokuambia, na pia na alama kichwani. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, mdogo wangu umerudi salama. Nenda ndani ukapumzike.
Hero, yeye ni hero, hero, mtetezi wa wanyonge. Hero, yeye ni hero, hero,
Huyu mtu atakuwa ni nani?
mtetezi wa wanyonge.
Kwa nini unaruhusu moyo wako unapitia maumivu kiasi hicho?
Kwani we nani? Tulishawahi kuonana hapo kabla? Na unaitwa nani?
Mkombozi toka sayari nyingine, mtetezi wa kiroho.
Naitwa Hero.
Nawasikiliza.
Mganga, miyangu ino keja munu ngammanyile. Kamba kena ngufusi nkakudaya yani ngauda ugolosa chochose. Ndio maana chamwa chibilimile ukwako uchisaidie. Maana si mkulusi nakumda.
Sikilize. Huyo mtu tinduli atatidodo. Talitalati yandu tunatachuido. Tutunoda. Nendelea diduli. Atila ni tinona tu.
Mbona sikufahamu kakaangu? Na umeyafahamu vipi matatizo yangu? Nani kakwambia yani?
Amini katika Mungu, binti yako utampata tu.
Hero, yeye ni hero, hero, mtetezi wa wanyonge. Hero, yeye ni hero, hero, mtetezi wa wanyonge.
Mr. Jonas, najua wewe ni mgeni, tena ni kondoo mpya katika dini yetu hiyo hapa Asuti. Leo nataka nikupe ungamo la mwanafalsafa mmoja hivi mwenye akili timamu.
Sawa. Unaweza kunipatia tu hilo ungamo kwa sababu ndio chanzo cha mafanikio yangu.
Maana ya uhuru huisha baada ya utambuzi. Baada ya kutambua, uhuru sio maamuzi.
Una maana gani kusema hivyo? Mbona kama unanifunga funga hivi?
Siku zote kifungo na mipaka vinafanana. Aliyekuambia upo huru amekudanganya. Unachotakiwa kujua ni kwamba kufa ni wokovu, na kilichokufa hakifi tena.
Ina maana wewe uamini kabisa katika Mungu na uamini kabisa mtu akifa ni mipango yake Mungu.
Hata huyo Mungu wako hayupo huru,
Sitaki huyu mwanadamu ajue siri zako. Hivi kwa nini bado unaendelea kusumbua mwili wa binadamu?
Hayakuhusu. Hiki ni kisasi changu binafsi.
Nakupa onyo la mwisho, usiendelee kusumbua mwili wa binadamu.
Dada, huyu hapa rafiki yangu nimesoma naye, anaitwa Malogo.
kwa sababu hawezi kubadili mipango na hawezi kumuumba Mungu mwingine mkubwa kumzidi yeye. Fuata sheria pamoja na maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha The Devil. Pesa ina siri nzito sana. Have a good moment.
Wafanye anasa, ila wanatutesa.
Ah. Kumbe rafiki yako. Mimi nijua ndo shemeji. Sasa hivi mdogo wangu umekuwa jeuri, una kiburi, nikajua ndo anakutia kiburi. Sema hata kama akiwa shemeji sio mbaya, mmeendana mrefu kwa mfupi. Ndio vitu vyetu hivi. Ah, tuondoke bwana.
Maana yeye ni hero. Hero, yeye ni hero. Hero, mtetezi wa wanyonge. Hero, yeye ni hero. Hero, mtetezi wa wanyonge.
Za saizi
Salama.
njoo tuongee kidogo.
Chama cha Wabasuti ni tishio la maisha, tafarukuki wao ndo sababisha.
Shoga yangu, si useme mdogo wako amepotea, mbona yule pale namuona?
Wewe acha tu udugu wangu. Ni stori ndefu sana. Vipi tena asubuhi asubuhi?
Zile ndoto ninazoota kila siku zinajirudia rudia.
Zile zile za kakako kutoa kafara?
Ndiyo, naomba unisaidie.
Ina maana yule Zamwamwa ndo kakuadhibu kiasi hicho? Nguvu kazitolea wapi? Si inaonekana mwanafunzi yule.
Hamna cha mwanafunzi pale. Yule anaonekana si mtu wa kawaida. Yule kama tokei Kongo, anatokea ulimwengu mwingine tofauti.
Twende tukamuonyeshe kazi.
Hizo ndoto ambazo zinapenda kujirudia rudia, kuna namna mdogo wangu. Sikiliza nikwambie, mimi na mganga jebedali yupo vizuri, nikikupeleka jambo lako linaisha kabisa. Tuondoke tumalize.
Twende mpenzi.
Mapenzi hayasomeki, kitabu kimechanika, yamejawa unafiki, usariti, penzi huvunjika, mkombozi toka sayari nyingine,
Jessica, natoka mara moja. Tuondoke.
mtetezi wa kelo, upande wake tusimame, maana yeye ni hero. Hero, yeye ni hero, hero, mtetezi.
Hivi kwa nini hauamini katika Mungu? Au unaamini huyu mzee ndo Mungu wako?
Hapana. Hapana. Sio mimi. Ni huyu. Ni huyu. Sio mimi, ni huyu.
Kwa sababu nyie ni viburi, shikeni jezibuni.
Sayari nyingine, mtetezi wa kelo, upande wake tusimame, maana yeye ni hero.
Mkuu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Nimechukua hazina asili bila ridhaa yako. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Mkuu amekusamehe.
Mzee Msigala, shida yenu naijua. Ningependa kukuomba uniachie mimi, nitalitatua.
Mkuu, lini tutamuona huyo kiongozi wetu mkuu?
Muda ukifika mtamuona.
Hivi kwa nini haupendi amani?
Si unataka vita na mimi? Sasa nimeshafika. Naona unapenda sana kuniingilia katika mambo yangu.
Mkombozi toka sayari nyingine, mtetezi wa kelo, upande wake tusimame.